Waliomba usiku na ile milango ya gereza ikafanya nini? Mbona hawakuomba mchana? Haingeweza kufunguka. Halo? Halo? Matendo ya Mitume 12:1 inasema Petro akakamatwa akawekwa gerezani. Mstari wa 5, kanisa likaomba usiku wa manane, malaika akashuka. Mbona kushuka mchana? Haleluya. Haleluya. Kuna milango, kuna nguvu inashuka usiku. Anza kutumia hiyo nguvu. Anza kutumia hiyo nguvu. Biashara yako inahitaji hiyo nguvu. Ndoa yako inahitaji hiyo nguvu. Haleluya. Haleluya. Mungu akasema kwamba najua Farao na mizimu yake. Farao kwa na mizimu mkubwa na hata waachilia Wanaisraeli. Lakini mimi mwenyewe Mungu nitapita saa 8 ya usiku na nitaua wazaliwa wa kwanza. Halo? Mungu mwenyewe alipita saa ngapi? Wewe mbona unalala saa 8? Wewe saa 8 ni? Na ndio wachawi wameamshana. Haya, indebe inde. Indebe inde. Indebe inde. Eh, inde. Sasa wewe umelala, wao indebe inde wanakuzunguka. Haleluya. Maana kuna mlango umefunguka saa hiyo. Saa 8 mpaka saa 9 chochote ambacho utaomba mlango uko wazi. Kwa hivyo wanajua saa 8 mpaka saa 9 akiachilia laana inakufunga. Na unahitaji masaa kama hayo ndio ujifungue. Haleluya. Kwa hiyo kuna vifungo vingine ulifungwa hazitafunguka mpaka ukatae usingizi na uombe saa 8 mpaka saa 9 ndio itaachiliwa. Mama alikufunga saa 8 mpaka saa